Hatupati hewa.
Mnamo tarehe ya 16 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024, Tanzania iliingia katika simanzi zito iliyotokana na taarifa ya kuogofya ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa 4 katika mtaa wa Michikichi na Manyema iliyopo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Baada ya taarifa hii iliyoibua hisia kubwa si tu kwa raia wa kawaida bali hata viongozi wakuu wa nchi wa Tanzania kwa ujumla wake waliingia katika hofu kuu, huku swali kubwa likiwa ni usalama wa ndugu jamaa na marafiki waliokuwa katika jengo hilo. Maelfu ya Watanzania walimiminika kutoka pande zote za jiji la Dar es Salaam na maeneo ya karibu kwenda Kariakoo kwa lengo la kunusuru maisha ya wapendwa wao. Hapa mashuhuda mbalimbali ambao tayari walikuwa wameanza uokoaji walisema.
Jana tulikuwa tumekaa tujui hili wala lile, mida ya asubuhi asubuhi saa 2 hivi saa 3, mara ghafla tunashangaa jengo linashuka, na chini mule kulikuwa na frame zimefunguliwa, na baadhi ya watu walikuwa wananunua nguo, wengine mule walikuwa washafungua frame, yani watu walikuwa wengi. Ndio ile jengo kushuka kweli, sisi tukafika eneo la tukio. Katika kusaidia saidia, wengine walikuwa chini, kwa mimi niliokoa watu wanne. Kweli watatu walikuwa wazima, ila mmoja ndo hivyo amefariki. Kwa tukawa tunaendelea kuingia chini mule hadi saa 7 usiku nilikuwepo hapo.
Tumeanza kuvunja maduka ya jirani ili watu waweze kutoka kwa kupitia upande ule wa kule, na tukafanikiwa kutoa watu wanane. Watu wanane. Mtu wa tisa tumekuja kumtolea nje hapa, ambako sasa hivi pale jeshi la polisi linapambana kumtoa mtu wa 10. Yuko karibia na mlango wa underground kabisa pale.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila alikuwa kiongozi wa kwanza kufika katika eneo hilo, lengo ikiwa ni kushirikiana na wananchi katika kuwaokoa watu ambao walikuwa wameathirika na maporomoko ya jengo hilo.
Na kama kuna vifo vya watu ambao wamepatikana kutokana na hilo, tutaendelea kuhabarishana. Lakini mpaka muda huu hali ya usalama katika eneo hili ni kubwa, na ni waombe wafanyabiashara wote pamoja na ndugu na jamaa wote ambao rafiki zao na ndugu zao wapo katika jengo hilo, tuendelee kuwa na subira. Mpaka muda huu tumefanya jitihada za kuleta mitambo ambayo nyie mwafahamu, grader au excavator huwezi kuipitisha barabarani, ni mpaka ubebe kwa robot. Robot ni gari maalum linalokuja na mitambo, na kwa mantikio muda huu tunapozungumza ipo karibu kwa ajili ya lengo la kuja kusaidia maokozi. Lakini pia ni watoe pia wasiwasi wananchi wote kwa ujumla kwamba polisi kazi yao ni kulinda amani iliyopo katika maeneo haya.
Katika kuharakisha kunusuru maisha ya wote waliokuwa wamefikiwa na kifusi cha jengo hilo, serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan iliagiza uongozi wa mkoa na majeshi ya ulinzi na usalama ili kurahisisha uokozi katika tukio hilo. Ukubwa wa tatizo hilo ukamfanya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kufika eneo la tukio ili kushirikiana na vyombo vya usalama na wananchi katika uokoaji.
Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi la uokoaji linaendelea na Kamishna Jenerali ambao ni msimamizi wa zoezi zima na vyombo vyote vya ulinzi, hakikisha zoezi linaendelea mpaka tutakapopata tone la mwisho la wananchi hapa ndani. Kwa hiyo zoezi hili halifungwi, linaendelea mpaka tutakapojiridhisha kwamba Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wetu walioko hapa wote wanatoka.
Aidha, Majaliwa aliagiza kukamatwa kwa mmiliki wa jengo hilo kwa uzembe uliojitokeza.
Sasa yako maelezo tutatoa pale, kila acha nianze hapa hapa. Moja, mkuu wa jeshi la polisi, huyu mmiliki wa jengo aanze kuisaidia jeshi la polisi sasa ili mpate taarifa za kutosha, na ataisaidia pia ile tume yetu kupata maelezo ya msingi ya chanzo cha tatizo hili.
Hili alikuwa jambo la siku moja pekee. Juhudi hizo ziliendelea mpaka usiku na kisha kesho yake, ambapo wengi waliokolewa na kukimbizwa katika hospitali ya Amana na hospitali ya Taifa ya Muhimbili.
Wakati machozi ya furaha yakishuhudiwa kwa baadhi ya nyumba mara baada ya wapendwa wao kutoka wakiwa hai katika tukio hilo, lakini pia yalishuhudiwa machozi ya huzuni kwa familia zingine kuwapoteza ndugu zao. Ari mpya na kasi ya uokoaji ilizidi zaidi baada ya wahanga ambao walifukiwa katika kifusi hicho kutuma jumbe mbalimbali zilizojawa na huzuni zaidi kupitia simu zao, ambapo lengo likiwa ni kuharakishwa kwa msaada ili kunusuru maisha yao.
Ndugu zanguni, simu yangu imebaki 4% kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi, mtoto wangu.
Hapa serikali ikaongeza vifaa vingi zaidi ili kuharakisha uokoaji wake. Hapa ndipo uliposhuhudiwa upendo wa kweli wa Watanzania, si tu kwa vyombo vya ulinzi na usalama vilivyosaidia kwenye uokozi huo, lakini pia raia wa kawaida na watu maarufu wakaonekana hapa.
Mwamba anafanya kazi, amekuja kuokoa. Anapoona Watanzania tunapopambana kwa ajili ya kuwaokoa wenzetu, na yeye ameujumuika na sisi kuja kuokoa. Huyu sio ngumi tu, anajua kila kitu. Huyu ndio Mwakinyo, hii ndio kazi anayoifanya, hii ndio kazi anayoifanya.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alishuhudiwa akitoa takwimu ya waliookolewa katika tukio hilo, huku wengine wakitajwa kufariki dunia.
Hadi saa 4 asubuhi leo, jumla ya watu 84 waliokolewa na kufikishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kati ya hao majeruhi 26 bado wanaendelea na matibabu. Pamoja na hao, kwa huzuni kubwa tumewapoteza wenzetu 13 katika tukio hilo. Serikali itabeba gharama za matibabu kwa wote waliojeruhiwa na kuhakikisha waliofariki wanastiriwa ipasavyo.
Aidha, Rais Samia aliagiza mamlaka husika kufanya ukaguzi wa majengo makubwa ili kuepuka hatari zinazoweza kujitokeza na kuhatarisha maisha ya Watanzania.
Namtaka Waziri Mkuu aongoze timu ya wakaguzi majengo waendelee na zoezi la kukagua eneo lote la Kariakoo na tupate taarifa kamili ya hali ya majengo ya Kariakoo ilivyo. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi nalo lipate taarifa kamili kwa mmiliki wa jengo lililoporomoka jinsi ya ujenzi ulivyokuwa ukifanyika.
Mara baada ya juhudi kubwa kufanyika tangu siku ya kwanza ya tukio hilo, ilipofika Novemba 18, 2024, likashuhudiwa tukio la kuwaaga waliofariki dunia katika tukio hilo kwa awamu ya kwanza katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Vilio na simanzi vikasikika hapa, mamia ya watu wakikusanyika kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa wapendwa wao. Hapa tena ikashuhudiwa takwimu mpya waliookolewa katika tukio hilo, wengi wakiokolewa wakiwa hai na wengine kufariki dunia.
Tumepata majeruhi mengi ya Watanzania ambao wamenusurika kwenye ajali ile. Mbaya zaidi ni vifo ambavyo leo tuko hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu, na taarifa ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa jana, lakini mpaka mchana huu Watanzania waliokuwa kwenye jengo lile waliookolewa ambao wako hai ni 86. Hawa wote walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hospitali za Muhimbili, Amana, Mnazi Mmoja, Aga Khan na Barracks Kilwa Road. Kinataka kutoa taarifa kwamba walio wengi wameruhusiwa na waliobaki wanaendelea na matibabu na uangalifu wa karibu ni 5. Na vifo ni hawa ndugu zetu 16. Hapa tuna miili 15, mwili mmoja ulishachukuliwa.
Uokozi ungali ukiendelea, lakini neno la faraja ni kwamba serikali italipia gharama za majeruhi wote katika upatikanaji wa matibabu yao, lakini gharama za mazishi kwa wote waliopoteza maisha. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Dar es Salaam.